Hivyo vipi? Wewe Don, ulikuwa wapi?
Nilikuwa bafuni.
Utakuwaje bafu unaacha wateja ndani?
Nilikuwa sijaoga kuanzia asubuhi, kwa hiyo nikaona,
Ingia asubuhi, muda wa kazi unabidi unatulia kwanza, wakitoka ndio unaenda kuoga.
lakini nilikuwa nahisi jasho, ndio maana nikasema nimwagie kwanza.
Jasho kweli, muda huu ni wa kuwa si jasho na ubaridi huu.
Nilikuwa sijaoga, nilikuwa bado nimechafuka.
Naomba mauzo basi.
Haya.
Naomba mauzo hayo tuone. Eh, ndio hii.
Ndio mama, mauzo yakuwa mazuri.
Mbona wengine wametoa hela nzuri, mwingine amelipa 20, mwingine 30. Wewe 6,000 itangia asubuhi.
Lakini ndo bahati yangu ya leo.
Wewe bado kwenye biashara na umeacha wateja wamo humo ndani wanakula kabisa. Wewe unaona kazi imekushinda, unabidi urudi kijijini uende ukaolewe.
Lakini mama, kuna mteja mwingine amekuja amekula, kaniachia mzigo, kasema anaenda kutoa hela kwa wakala.
Unasema kwa kufanyaje?
Kaniachia mzigo niuangalie kaenda.
Mzigo wewe.
Ndio.
Tena hiyo tabia imeingia ya kuja mtu anakuwa anakuachia mizigo. Mizigo gani aliyokuachia?
Sijajua ni mzigo gani.
Hujauangalia?
Ndio mama.
Hebu kaulete tuone. Naachiwa mizigo mingine ambayo unakuta sasa ni mabomu mmefungiwa, mnasema mizigo. Sasa umekuachia mzigo gani? Umesha uchunguza, labda ni bomu amefungia humu.
Sijaangalia.
Yaani mtu unaondoka masaa 2 hayo tayari ameshayaachiwa na mizigo. Ha? Mzigo gani huu sasa? Mbona sijauelewa?
Mama si
Ndio muda wa kila mtu unaenda kuoga kuoga, unaacha kazi zingine hazieleweki. Sasa wewe umefungia sijui manini haya. Sijui ni tunza tunza tu. Hey, umeona? Unaona ambayo kwa hayo, hayo ni mizigo gani hayo sasa? Ha? Unaona kazi unazoachiwa hizi? Kipindi umekuja hapo ulikuja vizuri, mama naomba kazi. Unaona umeanza kuachoma mchanga sasa. Tutayafanyaje haya? Tutayauza ni dhahabu haya.
lakini mama, nilikuwa sijui kwamba ameacha mzigo hivi, naomba unisamehe.
Wewe mzigo wa hivi wewe ungeukagua kwanza, ungemwambia wewe ukafungue nikauone kwanza, wewe ukauacha hivyo hivyo kaondoka. Wewe ulikuja kufanya kazi, ulikuja kufanya starehe huko.
Hamna mama, sio hivyo.
Na kipindi umekuja kuomba kazi, uliomba wani umeficha makucha, sasa hivi makucha umeshayatoa sasa eti. Kila muda kuoga nini? Unaacha hapo kazi yangu.
Hapana mama.
Na ulikuja unalia unapiga magoti, nikaamua kukuacha, nikasema ngoja ukaendelee kufanya kazi. Kumbe ndio matendo ndio haya mnaanza kuyafanya humu tena. Tutafanyaje sasa huo mzigo tutaufanyaje?
Sio hivyo.
Unamjua anapoishi?
Hamna, sipajui.
Sasa utafanyaje huo mzigo wako huu? Wewe cha kufanya inabidi usimame kazi kwa sababu unaona kama hujitoshelezi.
Mama, usirudie kazi, naomba unisamehe.
Naomba ubebe mzigo wako. Hebu kabebe mzigo wako utoe hapa. Waisha. Chukua kabisa kwa yani, chukua upeleke, unakupeleka huko ukatunze mizigo yako na huyo mtu wako aliyokuachia huyo msubirie huko. Hebu nenda. Yaani mtu unamwachia kazi bana, nasema samahani. Samahani ndio nini sasa? Hata sijaelewa. Nataka hiyo hela ukaifuata uilete hapa. Mtu unahangaika unashindwa, yani kichwa kinauma kwa ajili ya hela. Wewe unaichezea tu kazi. Naomba uaishe hiyo hela ulileta hapa. Yaani mambo ya hela unabidi dada uwe makini sana. Kachezee mambo mengine kwenye hela uache kabisa. Hela inatoka mbali. Hata wewe ulipotoka huko unajua hela inatoka mbali. Usije kunichezea hapa kabisa. Chezea mwili wangu kuliko kuchezea hata mambo ya hela. Au kacheke huko na mke wangu, mume wangu unacheza cheza naye huko ni sawa tu. Kuchezea hela yangu uache kabisa. Sio mazoea ya hivyo. Hata wafanyakazi wengine mnaosikia huko, nikipata mchezo kama huu tena mnaufanya. Kazi haipo, ninafunga hoteli. Bora nikakae nyumbani hata nikaenda kwenye majaruba.
Oh, blaza.
Ah, vipi?
Babu blaza, mambo vipi?
Ah, fresh tu inakwaje?
Fresh. Za siku nyingi.
Ndio. Ah, salama tunanifahamu.
Nakufahamu ndio.
Sema kwamba uliniona wapi kule guest ni Three Brothers, si ndio?
Ndio nilikuwa kule Three Brothers. Ulikuja pale na sijui alikuwa mchumba wako yule. Eh, ndio.
Ah. Yale nayo si unajua ya maana makina yenyewe muda mwingine takiwa unayaona.
Ndio.
Vipi? Kwanza alitokaje mle kwanza?
Ah.
Ehe.
Yaani ilikuwa ni mshike mshike mule.
Sasa mimi yule nataka nimuonyeshe ushenzi kwamba mimi naye naweza.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Eh.
Yule demu yaani wakati wa kuingia naye mle anataka kuonyesha kama nyodo nyodo vile nini anajinyodoa nyodoa.
Ndio.
Sasa nikasasa wewe utajidondoa vipi? Na wakati mimi ndio mwenyewe mimi ndio kingi.
Ndio.
Mimi ndio master mwenyewe.
Ndio.
Nikamchapa pale vyangu nini, kabisa nikachukua mkwanja, nikachukua na yale mkwanzi. Vipi, alikulipa hiyo hela yako?
Ndio alinilipa.
Mhm.
Lakini alitokea Samaria mwema ndo akalipa.
Ah, okay.
Ndio. Ndo nilipa kwa staili hiyo.
Aisee, ndo hivyo bwana. Unajua wanawake wanajifanya wao ni wajanja, kwa sisi wenyewe ndo makaksi.
Kweli kweli bana.
Eti.
Wakati mwingine wanawake inabidi kuwafanyia tu hivyo.
Eh? Kwa hiyo aisee, vipi huku unaelekea wapi wewe?
Huku naelekea sokoni kidogo hapo.
Ah, sokoni.
Ndio kuna issue fulani hapo naifuatilia.
Karibu, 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 karibu. Karibu mgeni, karibu mgeni. Nikunje miguu, nikunje miguu, kunja miguu, kunja miguu, kunja miguu. Siku nusaka uongee shida yote iliyokuleta kwa mganga. Ongea shida yako yote. Ngoja niongee na wakuu wangu. Ulichokifuata kwangu ni nini? Mungambire. Cho yezira harinye. Ninye ndiye kwetwa Rukumambaga tichweri ebintu byona byona. Ngambira, ngambira. Sawa. Sawa. Nimesikiliza. Niambie wakuu zangu. Sawa. Anataka kusafisha nyota. Amefukuzwa kazini. Anataka arudi kazini. Haya, poa. Nimeshaisikia hiyo. Haya. Unasikia dadangu? Ulichokifuata kwangu hujakosea. Yote shida uliyoileta kwangu, yote nimeshasikiliza. Najua hapa wewe umeolewa dadangu. Na vile umeolewa na unataka kurudi kazini. Hujakosea. Na hapa ndio kwa Rukumambaga. Hujaferi hatua yoyote dadangu. Nisikilize kwa makini. Hapa dawa nitakayokupa ukaiweke kwenye chini ya uvungu. Na ukiweka chini ya uvungu, urudi kazini kwako. Ukisharudi kazini kwako, pale mlangoni nenda ukaipake hii dawa. Na ukishaipaka hii dawa, mambo yako yote yatanyoka, kila kitu kitakaa sawa, na bosi wako atakupenda na atakurudisha kazini. Ila nikishakupatia dawa, mimi waga situmii pesa yoyote. Ukishafanikiwa, pesa ndio utaleta. Sikiliza masharti ya dawa hii, nakupa mwanangu ukaifanyie kazi. Ila hii dawa nahitaji usije ukakosea masharti. Cha kwanza, sharti langu la kwanza, natakiwa usilale na mume wako ndani ya mwezi mzima. Sharti la pili, usiongee na mwanamke yoyote hadi ndani ya mwezi mzima. Sharti la tatu, unatakiwa usile dagaa wala nyama. Sharti la nne, unatakiwa usiende sentani kuemea. Hiyo ndio sharti la dawa yangu.
Sawa, nimekuelewa.
Haya mwanangu, dawa hii hapa mwanangu, nenda kaifanyie kazi na usinipe hela yoyote. Siku utakayorudi ndio utanipatia hela.
Sawa mganga.
Karibu mwanangu.